Zuhura Othman Wakopa Zuchu, mtoto wa Kizanzibari amejikuta anakerwa sana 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 na kile kitu ambacho Harmonize amekifunguka baada sasa ya kuamua rasmi kuconfirm kuhusiana na issue ya Anjella kujiondoa katika record label ya Konde Gang. Of course, toka stori za Anjella kujiondoa Konde Gang kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikisikika, tuhuma mingi sana zimetupwa kwenda kwake Harmonize, watu wakidai aliyofanyiwa na Diamond Platnumz leo anayafanya kwa Zuchu na nini na nini. Of course pia ikatajwa swala zima la maradhi ya kwake Anjella. Na of course pia kilicholeta mambo yazidi kuwa mengi ni vile ambavyo voice note za Anjella akiongea na uongozi wa Konde Gang zilipoendelea kuvuja, zikaifanya hii story ikawa kubwa sana, vyombo mbalimbali vya habari vikaanza kuiripoti. La muda wote huu Harmonize alikuwa kimya, lakini finally kafungua mdomo. Nimekusogezea hiyo story na nikakusomea kabisa kile ambacho Harmonize amekifunguka kidai alimheshimu sana Anjella, hakumshikashika hovyo kama ambavyo Diamond Platnumz amefanya kwa Zuchu. Sasa hicho kitu kimemkera Zuchu kuambiwa kwamba yeye anashikwa na Diamond Platnumz, na ameshare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akisema, ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misaraba uloamua kuibeba, lakini pia na watu. Mtoto wa Kizanzibari huwa hana maneno mengi, huwa anatupa dongo kidogo tu, lakini pia linampata muhusika sawa sawa. Sasa anachokimaanisha hapa Zuchu anasema kwamba Harmonize angejitahidi tu kukaa kimya na sio kuanza kuingiza drama za watu wengine kwenye ishu yake ili wamstiri, kwa sababu yanayojulikana kumuhusu yeye na kitu cha Anjella kuondoka Konde Gang ni mengi sana, na so kwa salama yake angenyamaza ili yapite haya. Wanakuambia mtu mzima ukivuliwa nguo chutama. Harmonize kashindwa kuchutama na hasira kazipelekea kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Of course, kwa sababu watu wengi sana kwenye hii issue ya yeye kumuondoa Anjella Konde Gang wanamtetea Diamond Platnumz wakidai ni heri ya Diamond Platnumz kuliko ya Harmonize, kwa sababu vitu vya Harmonize vingi alivifanya kwa miemko na saizi vimemwendea mrama, anatapatapa, ndo maana ameondoa wasanii almost wote kabisa katika record label ya Konde Gang, na saizi kabaki na Ibra tu ambaye pia anatajwa kuishi maisha ya tabu sana hapo Konde Gang, kwa sababu pia anatajwa kwamba hana mpaka sehemu ya kuishi, analala ofisini hapo studio kwa ajili ya kuendelea na maisha. Wanakuambia acheni inyeshe ili tujue panapovuja, kwa sababu yanayoendelea kwenye ishu zote ambazo zinaendelea kwa hivi sasa kumhusu Harmonize na Anjella ni mengi sana, na vile ambavyo machawa wamelivalia njuga hili, especially wa WCB Wasafi, watu kama akina Juma Lokole, akina Mwijaku na wengine wengi wamelifungukia hili swala in a direction ambayo inamponda Harmonize, lakini pia ikieleza mapungufu ama alipokosea Anjella. Sasa yamemkera Harmonize na imebidi ayafunguke cause ameeleza kwa upana sana, akamhusisha Diamond Platnumz na Zuchu ambao saizi tunajua wapo kwenye mahusiano na wamekuwa wakiapia front page kabisa kufanya mambo yao hadharani. Na so Harmonize kaamua kuwapiga huko huko kwa kudai kwamba yeye hakufanya chochote kile na Anjella na alimsaidia kama dada yake, tofauti na Bwana Simba Diamond Platnumz ambaye amemsaidia Zuchu, alafu in the end akatumia fursa ya kuwa naye kimahusiano, na mwisho wa siku mambo yamekuwa kama ambavyo yanaendelea kuwa. Mambo yamezidi kuwa mengi na watu walisubiri kauli ya Harmonize kwa muda mrefu sana. So finally it's here. Watu wameshangaa sana kusikia Final say ya kwake Harmonize. Na vitu tayari vimeendelea kuwa vingi mno kwenye mitandao ya kijamii, yanayosemwa na kusikika kuhusiana na kila kitu yamezidi kuwa mengi, yakishitua wengi na kupelekea story mob kwa social media. Lakini pia muda huo huo vitu vimeendelea kuwa vingi sana. Sasa Anjella ndo alitajwa sana kwenye kuvujisha mazungumzo yake na watu wa Konde Gang, na ndicho kilichomkera zaidi Harmonize, kwa sababu mwanzo alikubali kabisa kumrudishia akaunti zake zote, lakini baada ya vitu kuanza kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii akabadilisha mawazo na kuanza kudai some money, jambo ambalo pia likawa ngumu kwa Anjella na vitu vikazidi kuwa vingi sana. Sasa kauli ya Harmonize pia ndo imezidi kuleta utata. Nakumbuka hata juzi Mwijaku alitia neno akaongea mengi ambayo in short yalipelekea story mob kwa social media, huku baadhi pia wakitupa lawama kwa Anjella kwa kushindwa kusoma vyema maelezo ama kilichoandikwa kwenye mkataba ambao aliusaini na Konde Gang. Sasa vitu ndo hivyo vimetokea na tayari hamna namna, kikubwa tu ni kuangalia ustaarabu mwingine kwa Anjella, tuone atafikia wapi kwenye kuzitimiza ndoto zake. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nikuhakikishie kabisa mpenzi mtizamaji, nikijua kuna jambo lolote jipya limetokea na kuambia kabisa kwa haraka sana nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe ambaye umetenga muda wako kupita kwangu mimi kunifuatilia. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini mno, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina lingine ambalo na share na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.